Wana wa Bongo wanakuambia utajua hujui. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sasa hivi mapenzi bulbul kutoka kwa baba kwenda kwa watoto, maswala ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye Insta imechafuka. The Queen yuko mjengoni, kwa sababu always we say kwamba Zari the Boss Lady na watoto wake Diamond, ambaye pia ni moja kati ya mtu ambaye alimfanya bidada Zari akazidi kung'aa zaidi kwa sababu aliweza kuzaa na nyota maarufu sana kutoka East Africa. Tunamzungumzia Diamond Platnumz. E bana, sasa hivi kumeiva huko uwanjani. Tunazungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa ambako mpaka sasa hivi Simba wanazidi kuugulia kichapo kimoja kutoka kwa Yanga. Of course we know kwamba Tiffah yuko mjengoni, wako na baba, wamespend time, wameenjoy na baba, wameshare kitanda na baba mpaka morning, wanazidi kula shavu, kula bata na baba. Lakini msafara sasa wa kuingia pale Mkapa ulikuwa ni gumzo, mtazamaji, pale ambapo tuliona kabisa ni jinsi gani ambavyo Tiffah, Nillan na baba yao walikuwa wanateka video shoot kuhusiana na nambari zao za jezi mgongoni za Simba. Mwana Simba mwenyewe Diamond Platnumz na watoto kabisa kaamua kuwafanya Simba. Zari the Boss Lady pia naye yuko miongoni mwa wana Simba, lakini pia vile vile tukaona jinsi gani ambavyo nyuma ya t-shirt ya Diamond Platnumz kuna Diamond jina lake, nyuma ya t-shirt ya Tiffah kuna Tiffah jina lake, nyuma ya t-shirt ya Nillan kuna Nillan nyuma yake. Of course this is too much lovely kwa sababu tumeona kwamba okay, ni kweli ndio bana, ni love. Diamond Platnumz anajitahidi kushow love kwa watoto wake, na sisi pia tunachohitaji is that true love iendelee kusambaa kama hivyo ambavyo tunaona, lakini it's not the case. Kesi kwetu sisi tunakuja pale ambapo ameongozana na watoto wake kwenda kwenye mechi ya leo. Kiukweli Diamond na Zari pamoja na watoto wakatua uwanjani pale. Leo tunasema ya kwamba mechi ya watani wa jadi hii kati ya Simba na Yanga kiukweli hii itakuwa ni fire, kwa sababu kazi wanayo leo Yanga. Hata kama mpaka sasa hivi bado wamezidi kuwatundukia ilo moja ya Simba, lakini hatusei kwamba eti it's the end. No, mambo yatazidi kuwa moto zaidi na mchuano ni kama hivyo ambavyo unazidi kuendelea. Lakini tumeona kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hii familia kutinga Bongo, watu mbalimbali wakiwa wanazungumza vile ambavyo wao wanaona kwamba leo ni leo, na kama ulikuwa hujui basi tunakujuza, utajua hujui, na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Riso alikuwa yuko Diamond Platnumz, alikuwa yuko Zari the Boss Lady, alikuwa yuko Director Kenny, walikuwa kwa watu wengi sana ambao wameongozana na Diamond Platnumz katika ule msafara wake kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Of course imekuwa ni gumzo, watu hawakutegemea. Hii imekuwa too much lovely. Hii imekuwa ni moja pia kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekifurahia na kila mmoja amevutiwa kwa hili tukio ambalo limeweza kutendeka kwa siku ya leo. Kuachilia mbali kutikiswa kwa mechi hii ya watani wa jadi na wenyeji wakiwa ni Yanga, lakini bado Diamond Platnumz naye amekuwa ni headline kwa kuitikisa zaidi, kwa sababu tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo ameweza kutinga pale, and for the first time ametinga yeye na mwanamke ambaye ameweza kuzaa naye, lakini pia vile vile alikuwa anampenda, lakini pia na watoto wake vipenzi sana, Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mara nyingi sana akikaa home akiwa ana share lovely moment pamoja na Hamisa Mobetto, lakini tukaona kabisa ya kwamba sio ile close kama ilivyokuwa kwa watoto. Tuliona kuna siku Hamisa Mobetto aliweza kushare na sisi ka clip ka video ambacho alikuwa yuko yule Daylan pamoja na babake ambaye ni Diamond Platnumz kwenye kigari tu kama wizi wizi hivyo, wajiamini fulani hivyo bana. Lakini hii ya Zari sio waandishi wa habari, sio director Ken mwenyewe anafanya kazi yake, Lukamba mwenyewe anatimiza ambacho huwa kinatakiwa yeye bana always akitimize pale mjengoni, lakini bado still headline zinakuwa ni za kutosha, mamedia kama yote. Na sisi Bongo T tukaona sio kesi tukusegezee hii story kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi kinaendelea pale uwanja wa Benjamin Mkapa, jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameamua tena kuendelea kuwatia matumbo joto wanayanga. Jamani, this is Simba bana. Of course ameweza kutinga hapo na familia yake kabisa, yani akaona isiwe kesi, kwa nini wasitinge, kwa nini wasifanye yale ambayo Yanatakiwa kufanyika, maana tulijua kabisa ya kwamba what is happening sasa hivi itakuwa ni story ya Pabongo, na Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa amewamisi sana watoto wake na anaendelea kushow love. Hizi siku chache ambazo amepata upenyo wa kuspend na watoto, basi hazitumii vibaya. Zari naye the boss lady hawachi watoto bana, yuko bega na bega, kwa sababu wale watoto wakiwa na mama yao wana feel happy sana, alafu wakiwa na baba ndio inakuwa happy zaidi zaidi, mara 100,000 wanazidi kuenjoy. Tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo boss anavyoendelea kufanya yake, ameamua kuonyesha kabisa kwamba of kazi hii siku bana inatakiwa ifanyike hivi. Ukiwa ni shabiki kindakindaki, unaifurahia ile timu ambayo wewe bana iko kwenye damu, basi unatakiwa ufanye vitu vingi vya kitofauti, ushow love kama hivyo ambavyo Diamond Platnumz anazidi kushow love pamoja na watoto wake. E bana, mimi nataka nikusogezee kodi kidogo za Diamond Platnumz pamoja na watoto. Nimekuambia wametupia jezi ya Simba, lakini pia vile vile wakaweza kutupia chini, Diamond katupia viatu fulani hivi vya thamani ya pesa ndefu kidogo kwa hapa Bongo, alafu vyeupe vya rangi nyeupe. Lakini Nilani ambaye ni Prince, yeye ametupia zake kibukta na mtisheti wa Simba, alafu nyuma una Nilani, alafu kwa chini sasa ametupia kiatu cha black and white, lakini black ikiwa is the full au mostly color katika kile kiatu. Alafu tukija kwa princess mwenyewe the queen, aisee ni hatari, ametupia yeye kawaida tu bukta kama Nilani, lakini nyuma ina jina lake kama Tiffah kama Tiffah. Lakini pia vile vile akaendelea chini kutupia hiyo kiatu. Sasa ni hatari hatari, ambayo iko full with black, lakini pia ina kama ka gold kwa mbali hivi, kwa hiyo imekuwa tofauti kidogo na yani line haikuwa na white sana, lakini hiyo ilikuwa iko na gold kwa mbali. E bane, baba katisha na watoto, alafu iloli picha sasa ambalo wametutupia wakatugeuzia migongo, alafu wakaweza kutwanga iloli photo ili tuone kabisa kwamba hawa sio mafans tu, kwa sababu maybe I don't know, ni mafans kindakindaki, kwa sababu mzee naye ni Simba, basi watoto nao wana follow ile kitu ambayo mzee pia naye anaisupport kwa namna moja ama nyingine, na tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo nao wame show love kwa pande mbili zaidi, ukiachilia mbali kuendelea kusupport kile kitu ambacho leo kinaendelea kwa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mtazamaji wamezidi kutisha zaidi kwa kuongoza na kutinga pale isivyo ya kawaida. Historia imeandikwa kwa siku ya leo, Diamond Platnumz kuongoza msafara wake mwenyewe, akatinga pale na familia yake ya kwanza kabisa ya awali ambayo ni ya Zarina Hassan akiwa na watoto wawili Tiffah na Nilani, lakini na Diamond Platnumz na washikaji wengine kibao kibao, kina director Kenny Lukamba akitisha pia vile vile na wengine wengi ambao walikuwa wameambatana na huo msafara uliokuwepo bana hapo, ukatisha kinomanoma. Watu bana walitaharuki, wakaacha kuconcentrate na kile ambacho kimewapeleka pale, wakaendelea kufurahia ni jinsi gani ambavyo Simba ameenda pale kushow love, lakini pia mwanamama watano Zari the Boss Lady akaona asibaki nyuma. Ebane, huu mchezo wa leo kila mmoja anatabiri ya kwake. Maybe unaweza kuwa ni hot sana kwa sababu ya hayo ambayo yamefanyika ambayo hayakuwahi kufanyika before, lakini pia vile vile inaweza ikaonekana kama it's just normally. Maybe wamefanya hivi kwa sababu wale watoto wako karibu, wanaendelea kushow love, hataki kuacha pembeni, amewamisi, hamu ikimuisha basi atakuwa anaendelea na mambo yake, kwamba ratiba za Diamond zimestop, kila mtu anaongea kwake, lakini yeye naamini kabisa kwamba alikuwa amepanga kwenye ratiba yake kwamba itakuwa the special moment, na imekuja kweli kuangukia kwenye special moment ever, kwa sababu imeangukia pia Simba wakiwa wanacheza na Yanga, yani hawa watani wa jadi, na ni moja pia kati ya timu ambazo kiukweli zina ushindani mkubwa sana kwa hapa kibongobongo, na tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe huwa ni mwana Simba ile kindakindaki damu kabisa, akizidi kuhamasisha mengi zaidi, na leo basi hata hakuona kwamba kuna haja ya kukuita, akaamua kabisa atinge na jezi, abebe familia nzima na wale wote ambao walikuwa wako na moment, alafu walikuwa wako na time kutoka pale Madale, akaweza kutinga nao mpaka uwanjani. Mimi nimekusogezea hiyo story, lakini hebu wewe tisha na comment yako uzungumzie huu muondoko wa leo umeuchukuliaje? Kama na wewe pia umeweza Like hichi ambacho kimehappen kwa leo, kuweza kutinga na familia yake nzima pale uwanjani na kuendelea kukinukisha, kuendelea kuipa support Simba, lakini kuendelea kufanya mambo mengi ya kitofauti, na watu wengi basi wakiwa wanazungumza wakasema this is love. Lakini vipi wanayanga wanapumua kweli hapo uwanjani? Hey, hii ni hatari. Sisi tusubiri kwa sababu tumeshaona mtu tayari ametundikwa moja. Tunasubiri tuone what will happen na itakuwaje, itaendelea kuwa hiyo hiyo moja ama wanaenda kusogeza na upande wa pili kulipiza. Tusisahau Tiffah Nilani, Diamond Platnumz pamoja na Zari ambao sasa hivi ndio watu ambao wana make headline katika mitandao ya kijamii. Gigy Money mwenyewe akishindwa kujizuia akazungumza mengi kuhusiana na Zari kumpelekea watoto Diamond, ukaribu unaoendelea, Diamond mwenyewe kukubali Zarina aingie mjengoni na aingie jikoni kabisa, Mama Dangote aisee, mambo ni mengi lakini time tu ndio inakuwa chache. Mimi ni Testina wako ania, na cha muhimu sasa wewe unachukua kidole chako unabofya alama nyekundu, alafu unabofya alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa tayari umesha subscribe na umejiunga kuwa mwanafamilia wa Bongo T. East to West, we all the best. Bye bye.